Tubarikie neno lako e Mungu katika huu muda mchache ambao tutalinena, ili zaidi ya yote Roho wako Mtakatifu alifanye lieleweke ndani yetu na utujulishe mapenzi yako jinsi upendavyo. Maana hakuna jambo lolote ambalo tunalisoma ambalo liliingia kwa maandiko kwa hekima ya mtu, lakini yote ambayo tunayoyasoma yaliingia kwa maandiko matakatifu kwa sababu wewe uliwaongoza walioandika. Na kwa hivyo yale maneno tumeyasoma kwa sababu ni yako, kwa kuomba ukaweze kufanya yaeleweke kwetu. Zaidi tuone sehemu yetu vile tunavyostahili kufanya na kujibu kwa mambo haya ambayo ni mema na mazuri na ya uhai kwetu na ya kutuletea furaha kama jinsi ambavyo umekusudia. Maana umelituma neno lako lituponye katika Kristo Bwana wetu. Amen. Mwathani agocwo. Sasa ni nguhũthĩra muda kidogo sana nigetha tuarie gweta tu ũhoro wa maũndũ matatu from the theme of our Youth Week. Kiugo nĩ gĩkahunjio wega gĩkĩ mũthenya wa Youth Week, Youth Sunday, lakini haya ndiyo masomo ambayo tutakayokuwa nayo during the Youth Sunday. Daniel chapter 6, 1 to 6 na 2 Peter chapter 1 verse 16 to 21. Our theme ni turamĩta na gĩthũngũ inspired to speak. Tauga ũguo? Inspired to speak. Na tũgekĩra kĩndũ gĩtagwo hashtag. Atĩ ndũĩ? Inaitwa God's Voice, My Voice. Ũguo ũguo? Aya, koguo niĩ ndauga inspired to speak na inyuĩ mũgacokia atĩa? God's voice. Aya, inspired to speak. Rĩu waigua mũithi akiuga ũguo kũrĩa mũciĩ agĩkwĩra Youth Week rĩu nĩ ĩkinyire na theme itũ nĩ inspired to speak, God's voice, my voice. Hiyo ndiyo theme ambayo tunaifikiria mwaka huu. Nĩ tũkoretwo na mahinda mega ma gwĩciria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai matukũ marĩa mahĩtũkĩte, na tũgakorwo tũgĩte na kĩndũ twĩtaga the Bible year, mwaka wa 2021 na mwaka wa 2022 tukigĩa na mwaka twetaga the Christological year, Consider Jesus. Tukigĩa na 2023 twawĩtaga the Gospel year, #unashamed. Tugicoka last year tũragia na evangelistic year, Christ Mission My Mission. Mwaka ũyũ for the youth we are in a prophetic year. Amen. Mwaka wa ukinabii, mwaka wa unabii. Inspired to speak, God's voice, my voice. Na masomo yetu yanatuelekeza kufikiria jinsi ambavyo Mungu anaweza kuongea kupitia watu. Na swali ni hili, umuthi Ngai no arie kuhitukira you young people? Kiu nikio kiuria kinene. Andu young people ri, do they have a relevant voice today? No moige undu kanitha-inĩ na woywo seriously? No moige undu bũrũri-inĩ na woywo seriously? No masuggest undu mũciĩ na woywo seriously? Ũtakũiguĩka tarĩ mũgambo wao aya matarĩ na kanyamu, aya matathomete, aya marahaka njuĩrĩ bado rangi wa ngirini na kĩrĩa. Na interestingly andũ akũrũ mahakaga njuĩrĩ yao rangi wa black, young people makahaka yao rangi wa white. Nĩũrona kĩndũ ta kĩu? I don't know why young people insist on being old and old people insist on being mtu akae na nywele yake. Amen. But can young people be taken seriously today? Because what if God inspired them to say what they are saying na sio kutoka kwao? Tondu angĩkorwo rĩrĩ, angĩkorwo maandĩko marĩa tũthomaga mandĩkĩtwo nĩ arĩa othe mandĩkĩte matiandĩkire mohoro macio moimĩte kwĩ Ngai rĩ, moimĩte kũrĩ o ene rĩ, na ũhoro ũcio nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũhoro umĩte kwĩ Ngai rĩ, because some of the prophets were young, like Jeremiah was called when he was young, and we will see that David became a king when he was young. Nĩmekire maũndũ ma Ngai na mawĩra macio na maũndũ macio magĩtĩkĩrĩka na makĩgarũra na magĩteithia andũ a Ngai. Na angĩkorwo nĩmekire ũguo na nĩgwathire ũguo rĩ, what about today? Do young people have a platform for speaking?
For God in our midst? Na nĩma maria tũkoiga ĩĩ nĩma. We choose not to see them as young and inexperienced, but we choose to hear the voice of God through them. Last year nĩ kũranegenirwo mũno bũrũri-inĩ na young people maraumĩra mabarabara-inĩ. Where has the voice of the young people gone? Maũndũ marĩa they were agitating for, nĩ kũrĩ ũndũ ũgarũrũkĩte, nĩ kũrĩ ũndũ ũcenjetie, kana gwatuĩkire they are idle? No, nĩ ũndũ matarĩ naguo wa gwĩka, nĩ hinya menaguo mũingĩ na matirĩ na ũndũ mareka naguo, rĩu makarũrũngana makaumĩra gũikia mahiga na kũnegena na gwĩka atĩ na kũ air these views. It's because what if we missed the voice of God because of dismissing them as young, inexperienced, they don't know nothing, they don't have anything? And also, can we allow them to participate in kingdom building thĩinĩ wa kanitha itũ nĩ ũndũ wa kũmahe opportunity cia kũminister, gũserve? Can we involve them in our family decisions when we are building, when we are purchasing, when we are negotiating this and that over here and over there? Can we allow them to be in our fellowship tũgĩka maũndũ macio nĩgetha onao mahote rĩrĩa makwaria makaria as if and as though they are speaking not from themselves, but into an atmosphere whereby they are able to tap into the divine revelations of God and they are able to speak. Sio kutokana na Mungu. Can we believe the voice na Mungu? Can we believe the voice of God today? Daniel was a teenager wakiwa na Hanania, Azaria na Mishael wakati walichukuliwa akapelekwa Babylon. Lakini God began to prepare Daniel as a prophet. Can we believe that God can use young people, can use young people today? Nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Ngai no ahote gwĩka maũndũ manene kũhĩtũkĩra young people? This is the question. Or do we dismiss young people as nĩ magũkũrakũra, reke mambe makũrakũre and all that? There is a process, yes, but where we are, where each one of them is, do we show any kind of confidence that we have in them? Because angĩkorwo Roho Mũtheru no atu inspire ithuĩ rĩ, he can also inspire the young people. He can inspire all of us to speak for God. Na koguo nĩ tũkwendwo tũgĩe na a listening ear, an encouraging voice to the young people in these three things. Maũndũ maya matatũ nĩmo ngũgweta ndagĩka nini mũno na ndigũikara haha. Number one, so that young people can be able to speak for God and from God, no nginya to pursue holiness. Holiness nĩ tondũ twaigua na our leading verse ĩkiuga atĩ holy men were moved by God, kana ndungata ciarĩ theru ngoro, metĩkĩrĩkĩte nĩ Ngai, magatuĩka atĩ no mahũthĩke nĩ Ngai. Holy men spoke as they were moved by God. What is the example of Daniel as we even challenge our young people? Can we also as young people offer to God holy lives that he can inspire us? Because the verse is very clear that holy men were inspired by the Holy Spirit. So they were holy. They were holy men. They were pursuing holiness. Nigetha Daniel receive inspiration from God, nigetha ahote kwaria maundu maria aririe na nomo turathoma. Ona ithuĩ no mũhaka tũgĩe na holiness to God, before God, nigetha ona ithuĩ tũhote kũigua kuma kũrĩ Ngai. So Daniel was a captive youth. Lakini Daniel is an example of a young man who chose to stand in righteousness and holiness before God. In verse 8 ya Daniel chapter 1, maandĩko matuonagia ũrĩa Daniel decided that he will not defile himself with the things of Babylon. Akiuga we gũikara na muhoere wa Ngai wa Isiraeli. So young people, For us to be the voice of God and for us to be identified as the voice of God as well, we also need to pursue holiness. We need to pursue holiness. And you also find the example of Timothy. The example of Timothy in the book of 1 Timothy chapter 4 verse 12. Ĩrĩa twĩraga, in the following things we need to show our holiness. Number one, in speech. Tunaongeaga aje? Number two, in conduct. Tabia na mienendo. Jambo la tatu, in the same verse, upendo. Do we love with a pure love? Number four, it is faith. These are the component members of holiness. What constitutes holiness is right speech, right conduct, pure love, and faith. Imani. So, as young people, as we dedicate you, as we commission you, all of us, in order to be God's voice, in order for us to be inspired from heaven so that we know what to do and what to say, let us pursue holiness. Jambo la pili, fellowship with the Holy Spirit. Fellowship with the Holy Spirit. Andũ aya ti ũhoro meheaga, no nĩ Roho Mũtheru wakenire gũikara thĩinĩ wao, nĩ tondũ they were holy vessels. The Holy Spirit was happy to dwell with them. And this is even in the Old Testament and the New Testament. It is cross-generational. It is cross-testamental. Can we have fellowship with the Holy Spirit today? And what is fellowship? Fellowship is the ability to stay with someone for long enough, tunajuana vizuri, tunaelewana. Fellowship sio kupitana mkisalimiana kwa barabara. Hey, hey. That is not fellowship. Fellowship ni kutukae chini tumenye atiriri, niki gigukenagia, niki gikurakaragia, ni atia wendaga, ni atia utendaga. It is the essence of dating and courting, isn't it? Hapo ndio mtu anakuaga sasa anajaribu kufanya nini? Kuelewa, natakanga aje, we ũngĩenda ciana cigana, we ũngĩenda tuikare kũ, riu kĩ mohoro wa biacara, nĩ ũgũtiga wĩra, kana ndũgũtiga wĩra, kana nĩ atĩa? Fellowship. Tuikaranie nigetha tumenya. Can we as young people stay long enough with the Holy Spirit nigetha tumumenye nake atumenye ni atũĩ, no tuikaranie nake nigetha ahote gũtũ move into divine action, into divine words, into being in the right place at the right time, nigetha Esther ahotane mbere ya mũthamaki atuĩke the queen rĩ. Airĩtu marĩ aingĩ mũno mathiaga kwĩ mũthamaki, no nĩ harĩ mũndũ ũmwe insider warĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ndiraririkana rĩtwa rĩake, okire kwĩ Esther akĩmwĩra atĩrĩrĩ, in essence, tiguo maandĩko mandĩkĩte word for word, no ũrĩa erire Esther nĩ atĩrĩrĩ, I know the heart of this king. Huyu mfalme tumekaa naye hapa ninamjua. Esther, kuja nikuonyeshe malashi yenye utatumia na nguo zenye utavaa. Okumira ũguo mbere yake utamslay. Huyu nimemjua, nimekaa na yeye. Now let me tell you something. That is who the Holy Spirit is. Amen. Holy Spirit anakuaga, I know everything. Stories zote za job ninajua. Stories za dating ninaelewa. Stories za do ninajua. We come. Have fellowship with me. Usijisumbue na mambo yenye haina maana. Can you imagine all those ladies, vitu zenye mtu amepewa miezi 6 ajiandae na malashi na manguo na mani, ayayaya. Na ni so kama Carrefour ama China Mall imejaa nguo na malashi. Sasa ni nini utachukua na nini utaacha? Kama mtu angekira nguo cigana. So how do you know which one is the correct one? Very hard, isn't it? Unless uko na mtu mwenye anakuambia we come nikushow. Hii wachana na hii marenge, wachana na hizi vitu zote, just take this. When we have fellowship with the Holy Spirit, the book of Isaiah says, you shall hear a voice behind you saying, this is the way, walk in it. Seek fellowship with the Holy Spirit. Atakusaidia katika mambo ambayo hauwezi ukafikiria anaweza kukusaidia. Siku moja nilikuta mtu mgonjwa na nikaamua nitamuombea. Nilikuta ameanguka mahali kwa barabara. Nikaifanya ni biashara yangu. Nikasimama Nikauliza ni nini hapa? Mama ameanguka hapo chini, nasikia watu wakisema murorie na iguru, murorie na mwena, muhurutire. Mimi nilikuwa nimesoma maandiko nikaona inasema you shall lay your hands on the sick and they shall recover. This woman, I think she is sick. I'll pray for her. Nikajipea shughuli, nikaingia hapo nikamwekelea. Let me tell you, as I was praying for her, nikasikia sauti imesema ndani yangu, she is not sick, she is hungry. Ha? Nikaamuka nikasema ingieni kwa gari na yeye tuende tukatafuta chakula. Dawa ya njaa ni nini? Kama sasa naona ni kama mnahitaji chakula ninyi. Tutaenda. Nikasema ingieni kwa gari, akaingia na wamama wawili nyuma, wakimshikilia. She was half gone, she was unconscious. Lakini nimesikia shida ni njaa, sio nini. Mama mwingine akaingia mbele akashika mtoto. Huyu mama alikuwa na mtoto, tukaenda tukanunua chakula. Ndio nilijua mtu anakulaga na akili sio na mdomo. Kwa sababu huyu mama hata kama stima zimezima, wakati tulimshikisha soda ya Fanta na mkate akili ikagundua iko kitu hapo na tunaihitaji. Macho haioni, lakini akili ikaambia mkono cheza kama we. Mkono ikaanza soda nini. Na nilikuwa nimesikia mtu akikunywa Fanta ikizunguka mara mbili namna hii, stima inaweza kurudi. Nakwambia tulikaa hapo dakika kidogo, mama anakunywa soda mkate, stima ikafanya nini? Wakati alifungua macho alisema hivi, mwana wako. Nikajua bas, Kenya Power. Sasa tuko sawa, mataa imewa. Can you imagine? I heard it from prayer that this woman is not sick, she is hungry. Inspired action. Has the Holy Spirit ever inspired? And that fellowship with the Holy Spirit means these things. Take a long time to be in prayer with God. Be in prayer much. Number 2, read the word of God much. Soma mingi, omba mingi. Revelation moja itadrop yenye itabadilisha maisha. Amen. One revelation can come. It changes everything. Na ni kitu yenye haungejua na akili yako. Haungejua na akili yako. Siku moja tuliomba siku 100 mahali nilikuwa nafanya parokia. Na baada ya hizo siku 100 za maombi, I received one call from a gentleman in Dallas. Na sio Dallas ya US, Kisumu Dala. Akaniambia nataka pastor wa Kakamega wa PCEA. Nikamwambia ndiye huyu, go ahead brother. Ile story alinipea hapo ni ya kwamba there was property in land that had been given 38 years before in 1974 by their father, na akakufa na ikaandikwa kwa serikali. Tukaenda tukaconfirm, tukakuta ya kwamba hizo plot tatu zilikuwa zimeandikwa Presbyterian Church of East Africa, but for 38 years hakuna mtu alikuwa anajua. I can't tell you the details because of time. But when we prayed, God moved someone somewhere to give us our possession. Amen. We were moved to prayer and the Holy Spirit began to work. Na nikaona in John chapter 38, John chapter 5, kuna mtu alikuwa amekaa kwa githima ile ya Bethesda for 38 years bila kupona. Na si kwa sababu uponyaji haukukua. Instead of seeking inspiration, he had too many excuses. 38 years akakaa hapo, shamba yetu ilikuwa imekaa miaka 38. Sasa mimi najiulizanga, yani kuna uwezekano ya kwamba heaven kuna kitu ilinibarikia but for 40 years sijawahi jua. Yawezekana ya kwamba mbingu kuna mambo nilibarikiwa kabla nizaliwe, Mungu akanigawia, lakini up to today I have never received it because I have never sought fellowship with the Holy Spirit. Watu hawatakuambia. Ni Mungu. Siwezi waambia vile Mungu alichokoza hiyo familia cause kulikuwa na kastori. Ndio waamue, wachani tuitie hawa watu hii mali yao wakuje waichukue, sisi hii kitu ituondokee. Kuna vile Mungu aliwafanya. Amen. If you want divine steps, divine steps ni ile ambayo one step takes you 100 kilometers ahead. Unajua hii katika hii maisha my friend, mtu anaweza ng'ang'ana usiku na mchana, jasho na damu, na hakuna mahali unaenda. Unafanya kazi kama ndovu, sijui unakula kama nini. Kuna sema ngoaje utawira tajo gukari ataki. Tado. Atagurwe. What I'm saying, the amount of effort unaweka na ile return unapata, yani Hata wewe mwenyewe na macho yako ya mwanadamu unaona haki hapa si fair. It's not right. Umeng'ang'ana sana, umezunguka sana. Seek fellowship with the Holy Spirit. Just come into this church on a Monday wakati hakuna watu. Tembea tembea hapa, just say, God, I love you. Worship you, God. Open my eyes. Nifungue macho yangu Bwana. Open my eyes to see. Inspire my heart. Ni nini naweza kufanya na familia yangu na kazi yangu? Oh God, show me what steps to take. Show me who to talk to. Oh God, lead me, help me, guide me. Take time. And I'm telling you, one revelation will... Wewe utafikiria ni wewe unafikiria. Hautajua ni Roho Mtakatifu amekutupia kiwazo du, kwa sababu umempendeza. Amen. Young people, don't waste too much time. Seek fellowship of the Holy Spirit na mapema. Mapema ndo? Mapema ndo best. And live with it. You will make steps and strides. Old people will think you are a witch. Odrere, mamlaka tamaya na pesa taisi not urarutire ku. Mimi nasemaga until ukue tajiri mpaka watu wakushuku, you are not rich enough. Amen. Hallelujah. Watu wakiona tu tunatoshana tu average, sisi wote watu wanaga shida na wewe, si ndio? Nginya andu mambĩrĩrie kuga ai anga nĩ Illuminati, ai anga nĩ anko wa US, ai anga nĩ kĩrĩa, anga nĩ mbia cia thirikari mararĩire, mpaka watu wakushuku bado haujaenda mbali. Kwa hivyo ukisikia watu wakikushuku na unajua kazi yako ni safi, kama unashukiwa kihaki, utubu na urudishe mali ya wenyewe. Amen. Lakini kama unajua ni Mungu amenitumia msaada, rejoice. Fellowship with the Holy Spirit. And the last one, kwa sababu haya ndiyo yaliwezesha hawa watu wa zamani kusema mambo makuu na wakatenda mambo makuu, inspired by God, and we hear their voices as the voice of God. Today, we need to live and think about ourselves as people who are a prophetic generation. What does it mean to be a prophetic generation? Ya kwamba hata sisi siku ya leo we are offering ourselves deliberately to God that he may use us. Kwa nini? Joseph was 30 years wakati alikuwa ruler in Egypt. David was 30 when he became the king. Jeremiah was a teenager when he was called to prophesy. Daniel was a teenager when God started inspiring him to speak even to kings. 17 years. Jesus began his ministry at 30 years. Zechariah was a young man, the prophet, wakati walikuwa na prophesy na the older prophet Haggai. Although he was a young man, Mungu pia akamuita and he gave them the mandate to prophesy. Asema hivi, young people can be used by God today. You have to believe it and you have to know, even me today, God will use me for his glory. Believe it. Believe it. You may look around you and feel like, Mungu anatumianga watu wameomoka, anatumia watu wanakaa hivi, sijui wanakaa aje. Hapana. You have to go right in there and say, God, I am offering myself unto you. Let your glory be upon me. I offer myself unto you. Use me as a voice today. Let your voice be heard through my voice. Niongoze kwa maneno yangu, niongoze kwa hekima, niongoze kwa matendo, ili your voice coming through me, I say to the world, and God, it shall be seen that I'm not speaking or acting from myself, lakini I am acting for and from you. Young people can be used by God today. So let's give them the space, the encouragement. So young people, pursue holiness. Young people, pursue fellowship with the Holy Spirit. Young people, believe that God can use us as his vessels today in any capacity whatsoever. Amen. Let us pray. Baba, ni asante kwa neno lako na asante kwa himizo ya kwamba unaweza kusema kupitia kwa vijana. Kama vile ambavyo you inspired the prophets of old, you can also inspire young people today waweze kufanya mambo ambayo ni ya kiungu. Life-changing, life-transforming, national transforming decisions, even decisions that can impact the nations of the earth. Kwa sababu katika enzi zote, it has pleased you to use people.
Even young people. So God help us to see that young people are still your prophetic choice today, even as it was in the time of old. Kumbushe kuhusu watu kama Esther, kumbushe watu kama Timotheo, kumbushe watu kama Tito, kumbushe watu ambao Bwana ulitumia katika ujana wao, that you may know also there is hope for today, to be inspired by heaven, that your voice becomes the voice that they declare forth. Hear our prayer and help us in Jesus' name. Let me pray for someone who has an issue in their life, because I may not have this opportunity again. You have anything in your life that you would want Mungu akusaidie. Hitaji lo, inua tu mkono mahali yuko, just sitting down, inua tu mkono mahali yuko, because nyumba ya Mungu ni nyumba ambayo tunakuja ili hata maisha yetu yaweze kufanywa mepesi na tuweze kupata mwelekeo kutoka kwa Mungu. Mungu Baba, ni asanti kwa sababu ya mikono iliyonyoshwa. Unajua hitaji la kila mtu aliye hapa. Hakuna jambo lililofiche kutoka machoni mwako. Baba wetu na Mungu wetu, iwapo kuna hali yoyote ya matatizo ya kimwili, wewe ni mponyaji na mrejeshi. We speak forth divine healing, divine mercy in the name of Jesus Christ. Mahali ambako kuna hitaji ambalo linahitaji kutimizwa la aina yoyote, Baba wetu, tunakuomba katika jina la Yesu, toka madhabahu haya yako matakatifu na kwa mamlaka ya neno lako ya kwamba wewe ndio muumbaji na mhifadhi wa kila kitu na haushindwi na jambo lolote, ninatuma neno lako katika maisha hayo. Ninatuma neno lako katika nyumba hiyo. Ninatuma neno lako katika huyu ndugu na huyu dada, kijana na watoto. Mungu, ingilia na ubadilishe hali. Leta tumaini, leta furaha, leta thibitisho la maisha. Mungu, tengeneza njia. Na zaidi ninakuomba utie ndani ya mawazo na roho za watu wako hatua ambazo wanaweza kuzichukua, jambo ambalo Mungu anaweza kufanya. I pray for that spirit of revelation and wisdom upon your people, O God, that they may rejoice in your victory, because this is our prayer of faith in Jesus' name. Mungu awabariki, awatende mema. Lunch iko karibu. Amen.